Mwanamichezo wa Cawabe Media, ni wasaa mwingine tena tumekutana na ndugu yetu hapa Mwaya Msomi mara baada ya kipindi kirefu sana kuto kuonana naye. Majukumu yalikuwa mengi, lakini pia hatimaye alikuwa na wakati mwingi sana kuto kumpata ilikuwa ni ngumu, lakini nikasema bana, singano nifunge safari. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanatamani kusikia neno lake Mwaya Msomi, ni kipi ambacho anatamani kukiongelea kuhusiana na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumbuka Simba wamerejea Dar es Salaam mara baada ya kutoka katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Petro de Luanda. Kituo kinachofuata ni Jumatano, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC. Simba yafanya vizuri, lakini vipi kuhusiana na Young Africans? Mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika unaofuata dhidi ya JS Kabylie pale New Amaan Zanzibar. Karibu sana tuongee na Mwaya Msomi. Bwana, muda mrefu sana ndugu yangu.
Tupo namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mzima wa afya. Basi tu ni kwa sababu shughuli mbalimbali zilikuwa zinatubana. Maana wengine tunafanya mambo haya lakini bado tuko kwenye majukumu yetu sisi binafsi. Yeah.
Nikasema si haba nifunge safari leo kukufuata mwenyewe.
Nakushukuru sana kwa sababu umeweza kunitafuta. Na simu nilikuwa naziona ila nilikuwa sina sehemu gani niamie au nilalie wapi niongee. Lakini ni vizuri ulichokifanya, ni vizuri sana kuweza kunifuata kupitia, nadhani una shauku ya kujua kwamba kipi kilikuwa kinaendelea kati ya mvutano wa viongozi na wanachama, mainfluencer, kila mtu alikuwa na lake.
Hapo hapo ndipo nilipokuwa nataka nianze napo. Press zilikuwa nyingi sana hapa katikati. Huyu anaongea hivi, wanaitwa kina Dr. Mo, kina GB64 wanaongea hivi kwa tajiri, hawa wanamtetea Mangungu. Nikasema nipate comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wewe unazungumziaje?
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Hakuna familia yoyote isiyokuwa na matatizo. Vile vile kwenye matatizo kuna furaha. Binafsi mimi kama mimi naweza nikaona viongozi wote unaowaona huenda walifaa Simba, ndio maana wakaitwa viongozi wa Simba. Inavyotokea ikawa imeteleza Simba, kuna haja viongozi wenyewe kukaa kujua wanateleza wapi. Au sisi wengine ambao tunakuwa tujajua undani, tunabidi tuwaite viongozi au tufanye kila njia tuwafikie viongozi. Kila mtu atueleze challenge yake ndio tuje tuongee. Sasa kinachowaponza mainfluencer wenzangu ni kwamba naloliona ndio nalipeleka kwenye media moja kwa moja bila kumjua Mo ana wakati gani na Simba au Mangungu ana wakati gani na Simba. Hizo ni changamoto ambazo zilikuwa zinaikuta sana Simba na viongozi na mashabiki kwa ujumla. Kwa mfano, mimi binafsi siwezi nikamkataa Mo Dewji kwa sababu tumeona anatuletea wachezaji, tumeona tunashinda, tunaingia kwenye hatua ambayo tulikuwa tunazihitaji. Tumeingia robo finali mara 6. Ni uongozi wa huyo huyo Mo. Tukiangalia Mangungu, tumeingia robo finali mara 6 ambao miaka iliyopita yote sio Mangungu alikuwa anaongoza. Alikuwa sio mwenyekiti. Lakini alipokuwa mwenyekiti anaweza akajivunia kwamba nimeweza kuwapeleka robo finali, ambao hizi vilabu vingine ambavyo havijawahi kuwa na mgogoro, havijawahi kufika robo finali mara ngapi? Mara 6 au mara 4 mfululizo hawajawahi. Sisi tumeweza kufika tukiwa na viongozi hao hao. Kwa hiyo mimi nadhani tuache kukurupuka. Naona wengi tunakurupuka. Tusipende kubezi katika upande mmoja kumkanyagia mmoja, kwa sababu tuna hizi media za kuongea, tuna mabando ya bukubuku. Au wifi naona zimejaa mtaani, mtu akipita pale anaishiwa na kurupuka, anatukana viongozi.
Kurupuka tunaongea.
Mimi sioni kwamba kuna haja kutukana viongozi au sisi ma-influencer kwa ma-influencer kuanza kurumbana, kurushiana maneno. Hizo mimi siwezi nikatukana kama ni taarabu, lakini mimi nadhani ni mambo ya kitoto sana. Tunabidi tuheshimiane wote kwa pamoja. Wanachama kwa wanachama tuheshimiane, ma-influencer kwa ma-influencer tuheshimiane, tuulizane kwamba hapa tunavyoenda tunaenda vipi. Hata kama unataka kutatua tatizo unaloliona, tutulize vichwa. Tuombe kwanza viongozi wawe salama, waelewane. Wale viongozi wengine wameingia kwa kupigiwa kura, hawajajichagua kujiingiza pale. Na kiongozi 100% uweze ukapendwa na watu wote. Wengi watakuwa na ukataa. Sasa hizo challenge unabidi uwe nazo kwamba kuna wengine wananikubali, wengine wananikataa. Kwa hiyo mimi viongozi wote naona wako sahihi. Siku ambayo tutaona sio sahihi ni siku ya kupiga kura, tumwangushe mmoja hapo ambao sio sahihi, tubaki tunayemwona sahihi.
Kwa hata kwako tajiri akiondoka sio mbaya.
Mimi siwezi kukimbilia kwamba tajiri aondoke au nikimbilie Mangungu aondoke.
Hiyo siku.
Mimi nahitaji wakati ukifika yoyote ile ataondoka. Kama wakati haujafika, ndio maana naona bado ni viongozi wetu wale.
Kwa hiki kinachoendelea ni kimekukwaza.
Kimenikwaza sana kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa nini watu wanarushiana maneno mabovu?
Pale ngoja nikwambie kitu kimoja sindano. Na napenda kuambia sana mashabiki wa Simba, ma-influencer wa Simba, viongozi wa Simba. Hakuna mwenye Simba pale. Kama ukijua hakuna mwenye Simba, hakuna mwenye hatimiliki moja kwa moja kwamba mimi ni Simba naweza nikafukuzeni wote msiwe mnashangilia Simba. Hapana, hili ni anguko kubwa sana. Kwanza ukileta maneno mengi, hata nawaambia upande mwingine wa pili ambao wanashangilia kinachoendelea. Mpira wa Tanzania kwa sasa hivi miaka kama misita hivi upo kwa nguvu nyingi ya Simba. Simba ndio wanatangaza vilabu vilivyoko hapa mara kwa mara, ndio wanafanya vizuri. Hata sasa hivi unaona Simba tunarudi, nadhani kuna wengine tutarudi nao walikuwa wategemea kama tunarudi nao. Nakwambia tunarudi nao kujiandaa na ligi wote kwa pamoja.
Yaani kina nani?
Kwa sababu ukishaona Simba amevuruga, we nani unaenda wapi?
Kwamba nyie ndio taswira.
Mimi ndio nakwambia. We, yani sisi ndio taswira ya nchi hii kwenye swala la football. Ukitaka kujifunza mpira, kipi ufanye nje ya nchi? Watafute Simba kwambie njia gani walikuwa wanazitumia.
Wenyewe mkianza kufanya vibaya basi ni mwanga mbaya kwa timu zetu za Tanzania.
Sahihi, kwa sababu kioo kishaanza kuvunjika utajiangalia wapi? Mimi nakwambia
Kwa hiyo wengine wote wanarudi.
tuna muda mchache tu. Kuna Jumamosi na Jumapili zetu dua. Mimi nakwambia,
Sawa, kabla hatujafikia hapo, umeiona Simba dhidi ya Petro ambao umepata sare ya bao 1-1 pale nchini Angola. Umeona utofauti gani kwenye kikosi chako cha Simba?
labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwanamichezo pia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanaonijua vizuri wanajua kwamba ninaoongea mimi hapa nimecheza mpira, au walipo wanajua mimi nimecheza nao mpira. Mpira una matokeo mengi sana ambayo huwa ni matatu. Kuna kufungwa au kufunga, kuna draw. Vile vile unaweza ukawa unashinda lakini unafanya vibaya. Yaani muunganiko wa wachezaji uko ovyo. Kuna haja ya kukubaliana na kinachoendelea. Wewe ndio mwana football, wewe ndio mwana michezo. Mwana michezo ni yule anayekubali matokeo matatu. Ukiona mtu akubali matokeo kila wakati, ujue hizo ni shida za kuleta ugomvi ndani ya klabu. Na ndio kilicholeta ugomvi ndani ya klabu ya Simba. Wakati tunafanya vizuri, hizi vurugu hazikuwepo. Wala usikii unaulizwa mara Mangungu, mara nini, mara Mo, mara nini. Mimi nadhani tunachotakiwa kufanya wana Simba wote, tuombe dua, tuwe na muungano. Na vile vile situmi kwa wana Simba tu, hata hivi vilabu vilivyoko pembeni. Simba anavyofeli leo, ujue vilabu vyote vinaenda kufeli. Hata vile vile hata Yanga anavyoanza kufeli Yanga, atakuwa na mpinzani na nani? Hivi vilabu tunabidi tuviheshimu. Hii naongea in general. Uwe Yanga uwe Simba, hivi vilabu vyote tuviheshimu. Havina mwenyewe hivi vilabu, ila vina utaratibu unaotumika ndani ya vilabu. Labda ndio watu wanatoka huko, kwa sababu wewe una miaka 52 au 60, Simba na Yanga umezikuta, baba zako wamezikuta na waishaondoka labda kwenye dunia hii. Wewe leo hii unakurupuka unaanza kutukana watu kama Simba ya kwako au ya babako. Naumia sana kuona vijana wanafikia sana
Wanasema mtu ukiwa na dukuduku lazima ulitoe, sio kukaa nalo moyoni, ni bora ulizungumze.
jinsi ya kufikisha ujumbe. Discipline inahitajika sana.
Usifikishe kwa hasira.
Usifikishe kwa hasira. Na ukiwa na hasira wewe akikuuliza wewe nani kwenye Simba? Una mchango gani kwenye Simba? Maana ukitaka kukurupuka unabidi uende kwa akili. Uwezo ukaenda kuomba msaada, kwa sababu msaada si unabidi uombe. Unaweza kutumia nguvu. Njoo mnisaidie sasa. Watakusaidia? Utaomba. Naomba mnisaidie. Wenye kuguswa watakuja. Wenye kuchukizwa na ulivyoongea watakaa pembeni. Kwa sababu mtu kukusaidia ni maamuzi yake. Mimi nataka niweke wazi kwamba tunabidi turudishe umoja na upendo. Vile vile tushauriane yaliyo mema. Sio uwezo ukapata suluhu kwa ugomvi. Kinachoendelea ndani ya Simba mimi nimechukizwa sana, kuanzia viongozi ambao wanarushiana maneno na vile vile hata hawa wanachama wanaorushiana maneno. Sasa hivi imefikia hatua ma influencer unatoka hapo unamtukana. Mimi binafsi siwezi kutoka hapa nikamtukana GB 64.
Ukamwongelea maneno machafu.
Nikamwongelea maneno machafu.
Na Dr. Mo
Au nikamwongelea Dr. Mo maneno machafu. Mimi siko hivyo. Mimi nitaongea kwamba hapa mnakosea, lakini ukiwa naongea unakosea, fuatilia sana. Utakuta hata wengine wanaona pale kweli kuna makosa. Hivyo mimi ndio nilivyo. Kama mtu namuona kwamba naweza nikamfuata amekosea kweli, mimi ni jeshi la mtu mmoja, nitakufuata ulipo, nitakwambia face to face.
kwambia chana makavu.
Nitakuchana makavu.
Simba yetu inapoelekea sio hivi.
Unaona? Simba inapoelekea sio hivyo.
Sasa ukitaka kuniataki utakuja kuniataki mimi na wewe. Ni mudu nitakuwa nimekumudu wewe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sasa mimi nadhani tusifikie hatua kushambuliana kwenye majukwaa kwa kutafuta followers. Mimi nadhani vijana wengine wanatafuta followers.
Au mashabiki zako wa Simba pia?
Yeah. Kwa sababu kutoka hapo unaanza kutukana viongozi, unatukana nini?
Dakika.
Hiyo ni kutafuta kiki. Tuingie kwenye kunyosha kwamba tuwe wamoja. Mimi nataka nihubirie amani. Tujenge amani ndani ya Simba. Simba ikiwa na amani na vilabu vingine vitakuwa na amani. Mimi nakwambia hivyo.
Sawa, mmeenda kucheza kule Angola. Ahmedi amekiona kikosi akazungumza kwamba Simba ya asali na maziwa inarudi mara baada ya kutoa sare na Petro. Ni kweli wewe ulivyotazama ule mchezo unaiona Simba ya asali na maziwa inarudi?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kijana Sindano nakwambia kitu kimoja. Simba msimu huu tumeanza vibaya. Hata tungekuwa tumefuzu au tukafanyaje, bado tulikuwa tumeanza vibaya. Kwa sababu nakwambia dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu tuliyaona Simba tunavyo mwenendo tunaoenda nao tangia tunamtoa matatu tunamleta nani, zote zilikuwa ni vurugu. Yani wanakuambia mfamaji hakosi kutapatapa. Sawa. Wachezaji tunaweza tukafika hatua ukaleta wachezaji mpaka wapi? Lakini kama ndani yake hakujatulia, viongozi hawajawa sawa, hamwezi ukaishi kwa amani. Hata baba wa familia, mama wa familia wakianza kurushiana ngumi kupigana, nyie watoto mliozaliwa na baba na mama sehemu moja, hamwezi kuelewana, hakutakuwepo na amani hata mfanye nini.
Unamaanisha nini? Unamaanisha
Sisi ni kwamba viongozi kwanza wakae sawa. Wakishakaa sawa viongozi, sisi ambao tuko chini yake na sisi tutakuja kukaa sawa.
Simba ya asali na maziwa ulivyoiona ile mechi, umesema baadhi hata viongozi performance
Yani draw, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba bado tumeanza vibaya. Neno naweza kulitoa asali na maziwa sijaiona. Wakati naona robo finali siendi sehemu ambayo nilikuwa nimezoea kutinga robo finali. Mimi ninachokihitaji sasa hivi tujikabidhishe kwenye ligi. Tuconcentrate kwenye ligi. Ili tuangalie tuna asali na maziwa wananchi wanaiona. Kwa sababu unapoongelea asali na maziwa unaiongelea wewe.
kwamba Ahmed amezungumza, lakini msemaji
Unaweza, huyo ni Ahmed unajua. Yule ni binadamu kama mimi. Na kila mtu ana changamoto yake ya kuongea. Mimi nishaona kwamba bado tunahitaji tuione Simba irudi kwenye ardhi yake. Irudi kwenye mtafute
Simba ya biliani,
Simba ya biriani ambayo tulikuwa nayo zamani. Lakini sio Simba ya biriani, unaweza kucheza mchezo mzuri wewe unafungwa.
wachezaji walikuwepo waone wakileta Simba biliani.
Wanaweza, lakini bado nahitaji nione ushindi wa mara tatu mara nne. Nikishaona ushindi wa mara tatu mara nne, hata mashabiki wanawaconvince kwamba sasa hapa Simba ndio imerudi. Lakini siwezi nitoka kupata draw na niambia Simba biriani. Naweza nikasema ni upuuzi fulani mtu anakuwa anaongea.
Sawa, namna ambavyo mmebakisha mchezo mmoja wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika ambao mnacheza nyumbani hapa dhidi ya Stade Malien, ni kama mnahitaji kurejesha heshima, kwa sababu mkishinda huo mtakuwa na alama 5, angalau mtoki kizembe. Sasa
Kitu cha kuwafanya wazidi kufuatilia unachokiongelea. Ali kama ameongelea kimchezo kupitia kazi yake anaifanya, kwamba bado tuna muda, tutaenda kushinda kwa kishindo, kutinga nini?
unaungana na Ally Kamwe kwamba Yanga na nafasi mwana
Kwa maelezo na kazi alionayo anaja kuongea vile. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukichukulia historia ya vigogo wao ambao wana pointi 9
wewe sasa National
National Ahly wale wana tabia moja, wapendaki kuwa mshindi wa pili wala wa tatu. Ikiwa mshindi wa pili wa tatu ni bahati mbaya. Wale huwezi kwenda kuwaonga kitu chochote na wacheki na mtu yoyote. Mimi ninavyowajua akifikaga hatua hizo za mwisho mwisho na wacheki na mtu yoyote. Wataka amalize akiwa wa kwanza. Hawaangalii sisi tunafuzu, wanaangalia wakiwa wa kwanza. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, wale watu ambao wali draw nao wale waliwapiga kwanza, waliwapiga juzi hapa.
so wanakuja kumaliza na JS Kabylie ambao walisare kule kwao.
Yes. Sasa wale hawezi kumfunga National Ahly. Ila ninachokiamini, wakipigwa na hapo mjue kwamba Yanga alishinda, sawa, na huko na mwenyewe Yanga kaja akafanyaje? Akafungwa. Ina maana hii ni bitu ambayo inafanana sasa. Sasa utaangalia kwenye magoli ya kufanyaje? Ya kufungwa.
Maana Yanga anatakiwa aje kumfunga JS Kabylie magoli 3 hapa.
Matatu. Sasa na mimi ninavyojua, wewe na mwenyewe Yanga tunaweza tukaungana naye.
Kwamba Yanga
Yanga tunaweza tukaungana naye kwa sababu gani?
Ambayo ni moja. Wale watoto wanacheza mpira mzuri sana. Angalia walivyokuwa wanacheza National Real. Niliangalia mpira wao. Ni wazuri tena kuliko hata, yani si nikwambieje. Usione basi wameteleza kama unavyoona Simba ambayo iko nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora imeteleza huko, tulikuwa tunaswaga tuna pointi 2.
Huwaoni Yanga wakichomoka.
Kusema ukweli, sasa ngamia kupita kwenye tundu la sindano hii.
Yanga kupenya robo finali
Ni sawa sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Unajua ni kwa nini nikwambie?
ni ngumu.
Ni pagumu sana. Kwanza uwezo wa kumfunga yule mtoto goli 3 hana. Hiyo yani nikwambie goli 3 hana. Hata iweje, hata walale kwenye vibubu, hawezi kumfunga goli zote. Ila sasa kwa swali uliokuwa umeniuliza la msemaji wao, yule aliongea vizuri. Ni lazima watu wapetipeti
Bwana Mwaya, natumai tutakuja kuongelea mengi sana ya kimichezo. Tumemulika Simba, tumemulika Young Africans kuelekea mchezo wao. Ukasema ni vyema uamini kwamba wanasema kuna ule msemo wanasema ni ngumu Yanga kupenya robo finali ni ngumu kama ngamia kupenya kwenye tundu Kuna msemo nilikuwa nautafuta hapo niuweke vizuri lakini umenitoka.
la sindano.
Bwana Mwae, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Natumai next time.
Nakushukuru.